Na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameelezea kusikitishwa kwake na namna baadhi ya idara za serikali ama serikali yake zinadaiwa madeni ya zaidi ya miaka 10 na wanakandarasi ambao hawana ushahidi wa kazi ambayo wameitekeleza kwa kaunti. Akizungumza mjini Kitale baada ya kufanya mkutano na wanakandarasi wa idara za huduma za umma, Natembeya amefichua kuwa miradi mingi ambayo anayodaiwa na wanakandarasi imeharibika na tayari kazi hiyo imepeanwa kwa wanakandarasi wengine.
Na wakati pesa ya serikali inapotea, inapotea kwa sababu tuko na contractors ambao ni wakora. Hakuna njia mbili hapo, wakora. Mtu ambaye anaenda tu kutafuta kazi ya serikali ili apewe pesa na asifanye kazi. Zero work. Lakini ukiangalia makaratasi vile amepanga, alifanya kazi. Lakini wengine waligundua kwamba kwa sababu hakuna physical supervision ya kazi, hawafanyi kazi. Na wale ambao wanapiga kelele sana na kufanya maandamano ni wale ambao hawajafanya kazi. Yaani penny bill imetoka 2013, 14, 15, 16, 17, two times ya kaemba hapo chini. Tuko kwa hii. Na kwa unataka kulipwa tu. Na uliunda barabara, ukaenda kujenga barabara, usema it has been 13 years. Barabara hakuna, ama imekuwa awarded kwa mtu mwingine pia mambo ya maintenance. Wewe unasema nililima hii. Na nyinyi mnajua ile ukora mlikuwa mnafanya wakati huo. Barabara ni A, B unapewa na mwenzako kampuni yako tena inapewa B, A.
Unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri.